Hello. Na mtazamaji wa Electronics Repair Class TZ, karibu katika kipindi kingine. Hii ni unboxing video ya setup ambayo nimeipanga kuifanya. Huu ni mzigo ambao umetokea China. Kiukweli nina furaha kubwa sana, japo sijajua kile kilichoko humu ndani kama ndicho ambacho nilichoagiza. Wow. Mzigo upo japo umefunguliwa funguliwa, inaonekana huwa wanakagua. Yeah. Sasa hivi kuna ukaguzi mkubwa sana, si ajabu kwa sababu hata mzigo mwingine niliopokea majuzi ambao ulikuwa ni mzigo wa maiki kwa ajili ya kutengeneza voice vizuri. Sasa hivi natumia mic ya hivi, but nitaanza kutumia hii. Nilikuta nao pia wameufungua, so sio ajabu. Ngoja tufungue. Nianzie kwanza na ngoja hii nitamalizia. Kwa nianzie na hiki hapa. Hii ni nini? Hii ni kamera. Okay. Hii ni kamera ndogo. Wow. Hii ni kamera ndogo kama unaweza kuiona, waya wa USB. Hii itanisaidia kwa ajili ya kuonesha upande wa power supply. Wow, asante. Nitavitest kwa baadaye, kwa sasa ni unboxing video tu. Kwa sababu natumia kurekodia simu, sasa simu nayo imekuwa ikiniletea changamoto ya uchemkaji. Yeah, imekuwa ikiniletea changamoto ya uchemkaji, so hii nayo pia ni kamera ambayo itakuwa ikikaa juu kwa ajili ya kumulika kile ambako nitakuwa nikikirekodi. So nowadays tumejipanga kuleta vitu vyenye quality nzuri. Hii ni moja kati ya kamera yenye gharama ambayo niliwaza itanisaidia kufanya vitu vizuri. Angalia kwanza muonekano wa box jinsi ilivyo, ni HD camera. Yes, digital video camera safi. Yeah, HD cam. Wow. Nafikiri hii itatufanyia maajabu sana, tutaipenda. Wamejaribu kuilinda vizuri. Napenda kuvunja vunja uto tudude, nafikiri hakuna ambaye hapendi. Okay, namna gani tu nahisi furaha. Yeah. Wow. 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 Woo. Tupo na menu pia. Yeah, hata hii kamera ndogo nao pia ina menu yake. Yeah. Ina menu yake jinsi ya kuifanyia setup. Na hii nao pia, I hope this is menu. Yeah. Hii ni menu. Hii ni menu, user menu inakuelekeza jinsi ya kuitumia kamera na inainstalliwa kwenye Windows 11 nafikiri Windows, kama inafika kwenye Windows 11 basi Windows zote inaweza kufanya. Yeah, wow, this good camera. A good cam. Wow. Ooh. Imesafirishwa kwa umakini wa hali ya juu. Hizi zote zimetokea China. Wow. Angalia jinsi uzuri wake ulivyo. USB camera. Nafikiri ni mita 1 waya. Kwa nyuma hapa imeandikwa ni 4K USB PC video cam. Wow. Nzuri sana hii ya. Na hii ni lenzi yake, tuna uwezo wa kuzoom, tuna uwezo wa kufocus. Wow. Jamani, jamani, nafeel vizuri sana kwa kweli, najihisi vizuri. Hapa kuna nati kiasi ambazo hizi nati nafikiri ni za kufungua ili kuweza kuzoom. Wow, nafikiri unaweza ukaona jinsi lenzi inavyo zoom. Na kuna nyingine hii ya katikati, nafikiri hii ni aperture. Wow. Okay, haka katikati ni kama kuongeza mwanga kiaina na kupunguza. Alafu pia tuna hii nyingine ya chini huku, nafikiri itakuwa ni focusing. Vyote tutaenda kuviona tutakapokuwa tukianza kuitumia. So mzigo kwa kuwa umefika, basi we feel very very proud. Wow. Yeah, kamera nzuri. Nafikiri hii pia inatoka hii. I don't know kama inatoka but I hope so. Salama. Karibu. Ya, hii ni kamera nyingine ambayo ni nzuri zaidi ambayo tutaenda kuitumia. Itakaa kwa juu kwa ajili ya kumulika kile kitu ambacho tunategemea kukirekodi. Kamera nzuri sana hizi. Boss, karibu. Na sasa twende kwenye box lingine kubwa babalao. Wow.
Boksi lina maboksi, boksi lina maboksi ndani ya boksi. Yeah. Don't worry that. Hii ni stendi. Hii ni stendi. Ah, okay. Hivi ni viungo vya stendi, waya wa HDMI. Waya ni mmoja tu. Oh my God. Niagiza waya mbili ikiwemo na USB. Hii ni stendi. Stendi kwa ajili ya microscope. So nowadays tutakuwa na microscope. Yeah. Microscope yenyewe iko wapi? Hii ni nini? Hii ni taa. Taa kwa ajili ya kufunga kwenye microscope. Yeah, nzuri zaidi. Na hii ni power cable adapter yake kwa ajili ya taa. Ni taa ambayo unaweza ukaadjust mwanga kwa maana ya kuongeza moto, lakini pia tuna kitu hapa kingine ni nini hii? Hii ni connector ya nini, ya adapter? No. Oh, connector ya power cable, okay. Connector ya power cable. Hichi ya okay, hii ni lens. Yeah. Lenzi kwa ajili ya microscope. Nayo pia nafikiri ina kidude cha kufunua hapa. Wow. Hii ni lens ya microscope. Ina zoom. Hiyo tuone. Wow. Oh, ina zoom, yeah. Ina zoom pia. Nafikiri ni focusing hii. Sema huwezi kuona ukiwa kwa mbali, lakini hichi kidude kinachotokea huku huwa kinaingia kwa namna ambavyo nikizungusha kinaendelea kujaa kwa ndani. Hii ni lens kwa ajili ya microscope. Nafikiri microscope yenyewe itakuwa iko humu, camera, microscope camera. Package nzima hii hapa ya microscope na flash yenye memory card. Ah, hii ni zawadi, okay. Yeah. Kwenye wakati nanunua AliExpress kutokea China wanakupa na zawadi. Walitoa zawadi katika msimu wa kuelekea mwaka mpya kwa sababu nimenunua kabla ya huu mwaka. So nimepata charger. Hii ni charger ya nini? Nafikiri ni charger ya microscope yenyewe. Kuna USB ya type C. Wow. Waya wa pili upo na ni mrefu zaidi wa kujitosheleza. Yeah, kumbe waya ziko mbili zimekamilika. Tuna remote nzuri ya kufanyia setup, lakini pia tuna manual. Hii ni nini? Hii ni zawadi nyingine walioitoa, wakasema ni nini? Wakasema ni rula ya microscope, lakini hii rula hata sijaielewa kwa sababu ni transparent. Anyway, nitajifunza jinsi ya kuitumia. Microscope camera yenyewe ndo hii. So guys, mjiandae kupokea vitu ambavyo vitakuwa vimekaa unyama, unyamani, unyama zaidi. Wow. Kamera nzuri sana. USB port. Aha, ni nini? HDMI. HDMI port hapa sehemu ya kufunga memory card na button zingine. Hii cheusi hapa ni sehemu ya remote kusomea. Huku ndio utundu unapofanyikia. Kuna sehemu ya kufungua. Hii ndio lenzi ya microscope. Woo. Guys, kaa tayari kwa ajili ya kupokea vitu vizuri kutoka Electronics Repair Class TZ. Hii ni unboxing video. Mambo mengine yote tutaoneshana tukiwa tumefanya setup kamili. I hope kwamba umeenjoy na tuko tayari kwa ajili ya kukuonesha vitu vizuri zaidi. Electronics Repair Class TZ, we are for you. Bye.